Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia leo tarehe 12 mwezi wa 12 kupata nafasi hii na Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais ambaye ndo hasa aliyedhamiria kufanya ziara hii kukagua eneo la uwanja na maendeleo yake.
Ndio.
Lakini pili namshukuru, nichukue nafasi hii kumshukuru pia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, mwenye macho hambii tazama, sote tunaona uwanja huu.
Ndio. Kweli.
Hizi ni juhudi zake, fikra zake, mawazo yake na haya maono yake ya kuona kwamba uwanja huu sasa lazima uendane na awamu hii ya 8 spidi yake, lakini lazima uendane na hadhi ya kisasa ya kimataifa. Kwa hiyo kipekee tumshukuru yeye, mabilioni yasiyopungua 50 na yaliyowekwa hapa ni mengi sana. Mpaka sasa, mwanzo ulikuwa unaingia watu 4,000, sasa hivi unakwenda watu karibia 16,000.
Mashallah.
Kwa hiyo ni stage kubwa, uwanja wa kisasa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Tuungane na Mheshimiwa Makamu wa Pili kwa kumshukuru yeye kama kinara wetu wa jambo hili kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ziara ya leo hasa kwangu mimi inanipa faraja sana, bila ya kufahamu mwenyewe Mheshimiwa Makamu, lakini ziara yake hii pia imeniwekea historia mimi, kwa sababu ninavyotaka nikwambieni watangazaji kwamba leo mimi ni siku yangu ya kuzaliwa tarehe 12 mwezi wa 12.
Happy birthday to you.
Kwa hiyo asante sana. Kwa hiyo leo Mheshimiwa Makamu kufanya ziara hii kwetu ametengeneza jambo kubwa sana, na kwa kweli amejionea mwenyewe. Tumepita maeneo yote kukagua stepu ambazo sasa hivi zimefikiwa, stage gani imefikiwa, lakini mwenyewe amejiridhisha, na kama tulivyomsikia sote kwamba sherehe za Mapinduzi uwanja huu tutautumia. Na kwanza hili nataka niwaambie, uwanja ukishaitwa kimataifa, maana yake of course unakuwa tena hauchagui. Kuna timu za ndani, lakini pia kuna timu za kimataifa, ziwe za majirani, za mataifa mengine, na kama mnavyojua AFCON karibu, huenda mambo yakawa mazuri. Yaani sasa hivi ni kusema tuna uwezo wa kuomba ligi zozote duniani na sisi tukaweza kuchezesha. Kwa hiyo uwanja huu uko tayari kupokea mazingira yoyote ya kiulimwengu kwa mujibu wa viwango vya FIFA. Uwanja wetu unaweza ukahimili. Kwa hiyo nataka niwatoshe watu kwamba huu ni uwanja wa kisasa. Wako waliosema kwamba labda hautawahi na nini, lakini spidi ya wakandarasi wetu wa Urkun kwa kweli imekuwa kubwa, na Mheshimiwa Rais alituashua kwamba ikifika sherehe za Mapinduzi utafanywa uwanja huu. Kufanya kazi hii kwa spidi ya miezi 6 si maskhara. Watu wanachukua miaka 3, lakini uwanja standard, kiwango na wa viwango vya hali ya juu kiasi ambacho, na kwa sababu tumepewa viwanja vyote vile, vigezo vyote vya FIFA vimetimia. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi, nitumie nafasi hii kuwaalika wananchi wote. Tarehe 14 hapa tutakuwa tuna ufunguzi kwanza mdogo kama jiwe la msingi. Tutapata kuweka jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais atakuja hapa mgeni rasmi, watu watapata fursa ya kuja na kijifunction hapa ambacho Mheshimiwa Rais atapata kuweka jiwe la msingi.
14 mwezi.
Lakini nataka niwaambie waje Wazanzibari wote waliopo hapa na wale watakaopata fursa kutoka Pemba, sherehe za Mapinduzi, uwanja sasa hakuna kubanana, watu 16,000. Tuna hakika Wazanzibari walio wengi, wengine najua watatizama TV, lakini waje. Ushahidi ni kuona, sio kusikia au kuangalia TV. Watapata fursa nzuri, wataenjoy vikalio vya kisasa, viti, kwa maana viti vya kisasa, uwanja wa kisasa. Na wewe Mzanzibari uwe wa kwanza basi kwenye historia kwamba uwanja huo umefunguliwa, mimi nimekwenda kwanza, uje upate kuhadisia watoto na wajukuu. Tunataka tuambie mazingira haya yako vizuri, watu wenyewe waje wajionee matunda haya tunayotengenezewa na rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa awamu ya 8.